Nasema hivi, Mungu ni mwaminifu, mchungaji yote aliyosema ametimia, kwamba Simba ataendelea kushinda mpaka atakuja kuchukua kombe la NBC. Hii ndio indicator ambayo inaonyesha aliyebaki hakuna aliyebaki.
Yaani kwamba sifa za timu bingwa ndo zina
Ya, away unashinda magoli mengi na unaonyesha kiwango kikubwa. Sio unapata goli moja unaling'ang'ania kama yai. Uwezo wa Simba Sports Club ndio huu mnaouona. Amehamishia kutoka kombe la shirikisho, amehamishia kwenye ligi. Na mbaya zaidi, sisi tumemfunga huyu goli nyingi, tena kuna goli ambalo refari katunyima penalty ya beki namba 2 wa Simba Shomari Kapombe.
Shomari.
Ile ni penalty zaidi. Katunyima kwa sababu ya haitaka kubalansisha, sio anataka kufanya nini. Lakini leo tustahili tushinde zaidi ya goli 4. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela ambayo ina mchungaji. Ni Simba ambayo tumeamua sasa kuchukua ubingwa. Na ukiona Simba sasa hivi inasafiri na Azim Dewji kila mechi.
Bwana we.
Maana yake kwamba hao hawana utani, wako serious.
Watu wamedhamiria.
Wamezamiria kufanya lolote. Nje ya nchi unamwona Azim Dewji, Dar es Salaam nani kwenye ligi unamwona kombe la CRDB unamkuta Azim Dewji anatembea na timu. Kwa hiyo ndo mgundue kwamba Simba wako serious na mashindano haya. Na lingine ambalo watu wengine ambao hawajajua, Simba hii ndio inaenda kuchukua kombe la NBC na kombe la shirikisho barani Afrika, ambao watu walikuwa wanawaambia mwanzoni walikuwa wanaona kama michizi. Leo watu washaanza kunielewa sasa. Kila mtu anasema kweli mchungaji ulichozungumza sasa hivi unakielewa.
Iache utani.
Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni, ambayo Simba hii inaenda kwa vitu vitatu. Namba moja, uwezo wa mwalimu wa Simba Sports Club. Yeye alikusanywa ma MVP wa Afrika wote, wakaletwa ndani ya Dar es Salaam. Akaletwa kocha ambaye anapenda vijana ambaye ni Fadlu. Sasa hivi timu iliyoko nje ni nyingine, inayocheza ni nyingine. Kwa hiyo anaamua tu leo nifunge magoli mangapi. Simba sasa hivi inafikia hatua anakufunga magoli alafu baadaye ana relax. Maisha gani haya? Maana yake kwamba Simba ana kitu kikubwa zaidi ya hiki tulichokiona sasa. Sasa bado jibu hamjalipata kwa sababu waandishi wa habari hasa nyie ndio mlikuwa mnaona kwamba Simba labda ya kuungaunga. Hii Simba sio kuungaunga. Ni timu ambayo tayari imeshaimarika, lakini mwalimu mwenyewe anakuambia bado timu haijaimarika. Bado iko kwenye ujenzi. Tunategemea mpaka inapofika Mei ni timu ambayo itakuwa ishiriki Tanzania na kombe la shirikisho barani Afrika. Na mkumbuke ile ahadi aliyoitoa. Simba atachukua kombe la shirikisho na atachukua kombe la NBC na kombe la CRDB.
Ngoja maneno
Hifadhini na picha inaonekana tumebakisha mechi ngapi? Kombe la shirikisho tumebakisha mechi 6 tu. Mechi 6 Simba achukua kombe la shirikisho. Mechi mbili za robo finali, nusu finali na finali. Sasa hivi tumebakisha mechi 14 Simba achukue kombe la NBC.
wachache lakini hizo.
Wabaya wote, watu wenye uwezo wote tushamalizana nao.
Yanga Afrika si bado?
Sasa Yanga hana nafasi kwetu yule.
Le mchungaji unasemaje?
Timu ambayo ilikuwa ngumu, nikwambie timu ambayo ni ngumu mimi nitawatajieni. Sio hiyo. Nitatajia timu ngumu ni ipi? Timu ngumu mpaka leo ni Coast.
Wagosi.
Nyanya mjui chochote. Nyie mko mbali, nyie mko mbali, nyie mko mbali sana dunia.
Najivunia kusikia hivyo. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Katika ulimwengu wa roho, timu ambayo tunaiogopa ni Coast. Na sababu nasema hivi na sababu tunayo.
Makelo jicho la tatu hilo mchungaji. Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho tumeona. Na ni timu ambayo itatusumbua. Yaani Simba inabidi waingize Simba waingize mkazo kwa kuiangalia Coast kurudiana nayo.
Hebu fafanua kidogo hapo kwenye ulimwengu wa roho.
Hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu sana, na sababu najua sababu ni nini.
Ulimwengu wa roho.
Wa roho sisi tunachungulia tunaona. Hivi mtu anaweza karopoa kwamba Yanga aende robo finali mbele ya kana Messi za watu na Yanga aende. Wewe una uwezo huo? Ukisema zote unaweza kukuua. Lakini mwambie Yanga haendi. Watu wanatolea macho kwamba Yanga haendi. Yanga alienda.
Hajaenda bwana.
Sasa ndio hii nakuelezea tena kwamba mechi ngumu ya Simba ni ya Coast.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tena viongozi nawaambia wafanye kazi kubwa kuiangalia Coast. Ndio mechi ambayo itatusumbua. Lakini mechi za kina Yanga, mechi za kina hiyo za kina Yanga, Yanga atakufa nyingi hamtaamini.
Hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 hiyo. Kwa sababu nyie wenyewe wanasema nakusubirini, yani kaeni pale kileleni lakini mkikutana.
Nasema hivi mechi ngumu na Coast ndio hiyo ambayo sasa hivi naendelea kuiombea mechi ya Coast. Sio mechi za kina Yanga. Mechi za kina Yanga jepesi kabisa hizo. Tena atafungwa na watu hawataamini. Na atafungwa goli nyingi
Imekuwaje mpaka Yanga wanachukulia kama wale Kilimanjaro Wonders?
Tena naona labda anafanya. Yanga nasema hivi Yanga amedrop sana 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 kapitiliza.
Kilimanjaro Wonders wana afadhali? Msimu huu.
Yanga ikadrop mpaka kapitiliza.
Amekuwa unga.
Nasema hivi kwani Yanga iko nzuri? Mimi nasema Yanga hii tishio. Siwezi kuficha, lakini Yanga hii ya kina Azizi. Nakwambia hivi Yanga kina Azizi hiyo tarehe 8 Mungu atusaidie.
Nini kimebadilisha Yanga?
Tusongee mengi tusubiri tarehe 8.
Nini kimebadilisha Yanga?
Yanga wachezaji wengi, kwanza Yanga atafanya reshuffle. Wachezaji wafuatao. Ndio ujue kwamba Yanga wamedrop na wakiwa hawana kombe lolote.
Hapo ni msimu ukiisha.
Namba 1 ataondoka huyu jamaa kutoka Uganda Ucho. Ataondoka Azizi, ataondoka yule bwana yule ambaye anapiga chenga mwisho siku afungi. Nani huyo anaweka bridge?
Dube.
Anaweka bridge Pacome, ataondoka Dube, ataondoka Abuya, Yusuf anaitwa Abuya.
Pacome. Gabuya.
Wachezaji hao watano Yanga ataondoka. Na Mzize sana anaondoka. Kwa hiyo Yanga atafanya reshuffle kubwa. Na wanataka waige kama Simba hayo mambo anayofanya.
Wataweza? Sababu nyewe mlifanya reshuffle lakini mliteseka pia.
Wakijipanga wataweza. Wakijipanga wataweza. Sikuingia mfukoni tu. Na watamwacha na chama.
Yaani mahesabu yao kuchukua wachezaji wazoefu ni kwamba Yanga ingefanya vizuri. Bahati mbaya sasa sio kitu ambacho kimetokea. Simba walichofanya wao wakaweka imani kwa vijana, ndio kitu ambacho mnakiona.
Lakini kocha wao si mzuri wewe. Unamwonaje?
Nani? Kocha ni mzuri, lakini je, wachezaji walionao wanampa kitu?
Kwa tatizo la Yanga pale hata sio kocha.
Ni wachezaji, sio kocha. Wachezaji washachoka. Wale wanafosiwa, wengine wanapigwa mpaka sindano kwamba mechi hii, wengi ni majeruhi. Sasa wanapigwa sindano ili waweze kupata mwendo. Hata kipa mwenyewe. Ndio maana unaona kuna cross imepigwa. Huyu asajiliwe Singida, kipa wa Nigeria. Aende Singida, lakini ndo anakuja anakuja hivi.
Atulie tulie kidogo.
Maana yake ushamgundua kipa tulionaye ni kipa ambaye anaonekana kwamba ni majeruhi ya muda mrefu. Kwa hiyo ndo kipa wa sasa tutakuwa na makipa watatu. Tutakuwa na kipa wa Guinea, tutakuwa na kipa wa Nigeria, tutakuwa na kipa wa Tanzania, national team zote.
Kuna shida? Kuna shida nini? Ningependa kuelekeza vipi? Kuna ukota? Hamna.
Si unaelewa? Si unaelewa mpaka hapo?
Kuna ajili yangu wanacheza pale
Wengine ni upi?
Kipa wa Guinea.
timu ya hao Shagi na nini.
Si kana nini? Pimpim. Yeah, na kipa wa Tanzania si Manula na msaidizi wake.
Anapata uraia.
Kina Mwanya wanacheza.
Anapata uraia.
Je, bado hujanielewa?
Lakini yani maana yake timu za taifa.
Kipa wa Tanzania. Yeah. Mimi nimezungumzia mataifa.
Okay. Sawa sawa.
Kipa wa Guinea, kipa wa Nigeria, kipa wa Mali na kipa wa Tanzania na msaidizi wake, yani national team zote.
Mikocheni ni tuseme okay sawa. Nilikuwa nikitokea
Safi
Si unaelewa mpaka hapo?
huko na
sana lakini hilo jambo la kuvutia hilo.
Simba wanao wote watatu.
hapa kutoka Mwenge.
Ana kipa wa Guinea na kipa wa Tanzania na msaidizi wake.
Tanzania.
Kutoka Mwenge hiyo Mwenge.
Si unaelewa mpaka hapo? Sasa hiyo timu niambie, kwa nini sichukue ubingwa wa kombe la shirikisho?
Sio mbali kutoka Mwenge pale. Tupike Mkujero.
Kwa sababu ni watu ambao wanacheza national team pamoja na klabu.
Mwenge pale
Leo nimezungumza kwa utaratibu ili watu wanielewe zaidi. Leo nimezungumza kwa utaratibu na kwa upole ili watu wanielewe kwamba kitu ambacho anazungumza mchungaji alikuwa na maana gani.
Kuna yale mataa. Kwa na TBC. Kwa na Clouds
Leo nimefanya kama mchambuzi, leo sikutaka kuzungumza kiushabiki.
Huyu Lionel Christian Ateba huyu anatishia, japo watu wanampigia magoli ya penalti ya penalti, lakini anatishia.
Sio yeye tu. Sio yeye tu. Hata Mukwala ni hatari nyingine. Sasa mwalimu anapata wakati mgumu kwamba nianze na nani. Sio umeelewa mpaka hapo? Kama Cape Big nani beki namba 2 wa Burkina Faso. Yuko vizuri, lakini sasa mwalimu anasema nianze na beki wa Tanzania au Burkina Faso. Hiyo ndio Simba ilipofikia sasa hivi. Je, katikati hapa nianze na kiungo wa Tanzania au nianze na kiungo wa Cote d'Ivoire? Umeona bwana? Je, namba 10 nianze na kiungo wa Tanzania au nianze na kiungo wa Cote d'Ivoire? Yaani ndio Simba ambayo sasa hivi unachagua haya winga. Je, nianze na Mtanzania au nianze na Mkongo? Ni Simba ambayo imefika katika level kubwa sana. Ni timu bado yuko kwenye ujenzi lakini inafanya maajabu. Kuna watu leo wameniambia live wanakuambia Simba bingwa Yanga.
Acha tani.
Wanaambia Simba bingwa kwa kitu ambacho anakiona ambacho kinachoendelea ndani ya Simba.
Kwa maneno yao.
Simba sasa hivi wanachofanya sasa hivi, uongozi wanasafiri wote, Azim Dewji anasafiri. Umeona bwana? Uongozi mzima wako na timu.
Simu iliyopita mlikuwa mnaocha Ahmed Ally yule.
Ahmed Ally peke yake na mchungaji ndio tunasafiri. Lakini safari hii wanaamua kufanya hivyo maana wao watu wanaonekana wako serious na ubingwa. Na Yanga shakata tamaa ya ubingwa.
Wewe. Amkata tamaa watu wananyeshwa na mvua vile.
Si kama jana simuona
Wewe mtu ananyeshwa na mvua pale nani?
jana ameongoza ligi kama status. Saa 12 status imefutika, ya masaa 24 imefutika, mwenye nchi yake anakwenda kuongoza.
WhatsApp sasa saa 12 mpaka saa 12. Inasikitisha.
Kwa ujumla tuitegemee Simba kwa ajili ya kombe la NBC, kombe la shirikisho na kombe la CRDB.
Sisi tunasubiri tutaona.
Ya mimi maneno ninayosema mimi hajawahi kupotea. Kitu ninachosema ni ukweli na ndio kitu nitakachokiona. Narudia tena, mechi ya Simba ambayo Simba Media waiangalie ni mechi ya Coast.
Basi.
Natoa rai tena kwa viongozi, hiyo mechi ya Coast waiangalie.
Chuga hiyo, Arusha hiyo.
Ya mechi ya Coast waiangalie, ndio mechi ambayo itakuwa ngumu.
Tarehe 1 nafikiri itakuwa mwezi wa 3.
Lakini hawa akina Yanga akina nani hao usiwapigie hesabu tena.
Unafanyishia wapi nyumbani?
Kwa kauli yako bado unao mchungaji,
Huko huna ugusi.
Ya.
ya Simba ikichukua shirikisho na ikichukua ligi kuu, unaacha kushabikia?
Unasemaje? Unafanyishia hapa nyumbani?
Kama nilivyokuwa nimeahidi. Si kauli yangu haitarudia.
Ambia
Haitapotea. Simba akichukua kombe la shirikisho na atachukua. Akichukua kombe la ligi atachukua na NBC.
mbona umechora
Mimi nitaachana na mambo ya mpira. Mimi nitarudi katika mambo yangu ya dini.
kamera?
Kwa hiyo kazi niliyotumwa nitakuwa nimefanya nimemaliza.
Nimemaliza.
Mwingine naye apewe kijiti.
Kazi yako ilikuwa hiyo moja hiyo.
Ya, na nimekonda sasa hivi mnavyoniona afya yangu imetetereka.
Kwa ajili ya Simba Sports.
Simba hiyo kwa ajili ya kuomba pamoja na kufunga.
Jifunze miezi yako mitatu.
Somo nilipopungua.
Pole sana. Pole sana.
Wakati mnanijua nilikuwa hivi.
Alafu wewe brand unaenda kutoa tangazo.
Sasa hivi nimekonda, nimepungua kwa sababu kwa ajili hii mechi ya leo. Sasa hivi naenda kufuturu tena.
Sio rahisi sana.
Tayari.
Yaani mimi naenda kufuturu kwa sababu ni kazi nishamaliza.
Yaani la leo ushalimaliza.
Kwa hiyo mimi kazi niliyopewa nataka niimalize niachane na mambo ya nini? Ya mpira. Baada ya Simba kuchukua makombe ya mpira mimi nitaachana.
Kwa shukrani sana.
Nitaachia kina nani hao wengine waliobaki.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Simba!